Yoyote ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu, unamgeuza mwenzio kuwa chawa, kuwa mpambe. Hapana, jukumu letu ni kusema mambo mazuri yanayofanywa ndani ya mkoa wetu. Tusiwe wazuri wa kuandika. Yaani ni heri maneno ya kutamka mdomoni kuliko maneno ya kuandika. Ipo siku wewe utahitaji kutoka hapo ulipo, lakini yale maneno yatakuadhibu. Kwenye mitandao hayaishi. Na ili ukitaka kujua sifa zako na tabia zako, wewe chukua fomu ya kuomba nafasi yoyote. Yale yote uliyoandika lazima yatakufuata. Inawezekana leo unampuuza mwenzio kwa sababu unamwona ana miaka 25, 23, anataka kwenda kuomba ubunge. Badala ya umsapoti, badala ya ushauri, unaanza kumzodoa huyu naye anaiweza hiyo nafasi. Hizi nafasi hazina mtu aliyepangiwa wala hazina daraja. Ni wewe namna gani umejiweka kwa wananchi, namna gani umeshirikiana na wana CCM. Na hizi nafasi, ndugu zangu, naomba niwaambie, nafasi yoyote ile unaiona ndani ya nchi yetu inatokana na wana CCM. Hakuna nafasi yoyote unayoiona kwenye uwakilishi ambayo itokane na wana CCM. Kwa hiyo unapoanza kumponda mwenzio, unaanza kumsukuma mwenzio, kumjazia maneno, unamharibia CV yake. Inawezekana alikosea kwenye namna moja nyingine ambayo ungeshauriana naye. Wewe badala ya kushauriana naye unaenda kumwanika kwenye magrupu. Hiyo inatutafuna
Kabisa.
na inatafuna jumuiya. Tumekuwa wazuri sana wa kuandika, lakini hatuna uwezo wa kushauriana. Tunataka tutengeneze mkoa wa Geita wenye vijana baada ya miaka 5 hii, miaka 10 ijayo, tuwe na viongozi wakubwa waliotokana na baraza lenu. Hiyo ndio itakuwa sifa ya mwenyekiti, ndio itakuwa sifa ya katibu. Mtakapokuwa mmevuka lengo hilo la umri wenu, mtaanza kusema katika kipindi chetu tulipata mbunge wa jimbo fulani, tulipata diwani wa sehemu fulani, tulipata mwenyekiti wa halmashauri fulani, lakini tulipata hata waziri kutokana na vijana. Leo ninyi ni mashahidi. Ukitafuta viongozi wengi wa serikali awamu hii ni wale waliokuwa viongozi wa jumuiya ya vijana miaka 15 iliyopita. Na muone Mungu alivyo wa ajabu, wanaenda wanakutanishwa. Sasa leo tunakwenda kumpata Daktari John Nchimbi kuwa ndio mgombea mwenza wa nafasi ya urais. Anakwenda kukutana na kina Bashe, anakutana na kina Nape ambao walikuwa ni kwenye jumuiya moja. Sasa kama wangekuwa wameandikana mle kwenye mitandao ingekuwaje? Inabaki ndio ile rafiki yako akifanikiwa, wakati ukishakuwa adui yake unamkimbia, unakimbia mafanikio. CCM oye! Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mimi na imani kuna vijana ambao wenye elimu, kuna vijana wenye mwamko ambao wanao uwezo wa kuomba nafasi yoyote ile. Sisi tuwe wa kwanza kuwatia moyo, lakini tutakupima kwa uwezo wako wa kuzungumza, tutakupima kwa uwezo wako wa ushawishi, tutakupima kwa uwezo wako wa kutumikia Chama cha Mapinduzi. Hatutakupima kwa sababu wewe ni kijana. Kwenye kata yako shule ya sekondari ipo mpya, hakuna hata siku moja umewahi kuwaitisha vijana wako ukasema bwana, tuna shule mpya imejengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna hospitali imejengwa kwenye wilaya yako, hakuna hata siku moja umesema nyinyi kama vijana mwende mkaangalie, na mkitoka hapo mzungumze hii hospitali imejengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Matokeo yake ukifika kwenye kuulizwa maswali na wewe unashangaa. Kwa hiyo tuwaombe kwa machache, tukiyachukua na tukaendelea kupendana na imani, tutakwenda kufanya jambo ambalo halijawahi kufanywa na jumuiya zingine ndani ya mkoa wetu. Tunazo taarifa, mtu anapojitokeza anasema ameanza kufanya kampeni mapema. Sisi kwenye chama chetu tunazuiliwa kufanya kampeni mapema, lakini hatuzuiliwi kuonyesha nia yako ya kesho yako. Hakuna sehemu yoyote inayotuzuia kuonyesha nia ya kwako, kuonyesha kesho yako. Sasa tutakapomwona mwenzenu anataka kuonyesha nia yake, na kuonyesha nia ni kubadili mwenendo. Ulikuwa rafu, ulikuwa ushirikiane na wenzio, ulikuwa uendi kwenye misiba, ulikuwa utoi misaada, ulikuwa ushiriki jambo lolote. Watu tutakupima, tukiona tu umeanza staili hizo tunajua huyu anaelekea kwenda safari ya matumaini. CCM oye!